Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mapenzi sio vurugu na mimi unaniweza, kabebi sweet wangu na mimi unandekeza. Mi kwako mtoto nilikwambia, ndo maana mistaki tugombane, tafanya utakalo ukiniambia, nigande nkugande tuowane. Oh baby, nifanye niwe huru, nipunguzie shida nsishika kunguru. Nipe penzi lenye nuru, nile kwa kushiba kwako niwe huru. Simoni mwenye penzi la kukuzidia, sisemi mara kwako nimeshatulia. Oh, oh, ni wewe, ni wewe. Oh, oh, ni wewe, ni wewe, nimetulizana. Yeah. Ni wasanii wengi yeah, kwa sababu
Ambao ulikuwa unampenda unamsikiliza sana, haiwezi kuisha siku hujamsikiliza.
msanii wa kwanza ambaye nilimpenda Ngwea. Kuna wimbo fulani wa Mitungi nilimpenda, lakini nikawa nafanya hip hop. Nikaona kama sieni hivi, nikarudi ndio kwenye R&B wakina Ben Pol. Yes, wakani inspire Steve R&B. Nimewapenda mwanangu nani wa Morogoro. Wanamuita nani huyu?
9.
Nine. Nilimuelewa sana.
Hao ndio watu unawasikiliza.
Hawa ndo wananifanya nimeimba. Yes.
Safi sana. Wewe ni mtu ambaye uko kwenye mahusiano ambayo yako serious kwa sababu una familia. Yes. Ni swali gani ambalo kabisa upendi shemeji kukuuliza ila ndo swali ambalo anapenda kukuuliza na akikuuliza linakutoa kwenye vibe, lakini yani lazima akuulize. Ni swali gani?
Niko kwenye show nataka kuimba, nasubiria labda zamu yangu ifike nikaperform, ananitumia SMS au ananipigia simu, hujamaliza tu bado, fanya urudi huko.
Shadow ni rafiki gani huwezi kulona naye? Yaani huwezi kumkuta Shadow akiwa na rafiki wa tabia za namna gani?
Marafiki nawapenda. Rafiki ambaye anapenda kuja kwangu bila taarifa yangu, yani anakuja tu nyumbani, nafanya kupigiwa simu na mama mtu, kuna jamaa kaja huku na ana simu yangu, kwa nini asinipigie? Si angenitafuta? Nalinda ndoa yangu.
Hivi lishawahi kutokeaga kwa bahati mbaya ama makusudi uka date na mke au demu wa mshikaji wako tu, yani mkashare, yani hivyo. Ishawahi kutokea kwako?
Kitu ambacho katika maisha yangu namwomba Mungu kisitokee ni kudate na mke wa mtu.
Mkashare demu na vitu kama hivyo.
Mimi mwenyewe ni tukio limesha kunitokea.
Kwa bahati mbaya unajua
Mimi nilikuwa na mama mtu wangu before huyu ambaye niko naye, ashe kufanya tukio hilo na mtu ni mshikaji wangu, nyumba moja, mimi niko busy na kazi, nikajikuta na mfuma anafanya ule uchafu.
ambaye ni mshikaji wako. Yani ile life.
Ilivyoniuma yani ilivyoniuma nikahisi nikimfanyia mwenzangu kitu kama hiki ataumia na ni hatari, anaweza kukuua. Ya, kama mimi sijafanya hivyo nimejua kulibeba.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Niko Akiba mkoani Pwani ambapo hakuwa kunafanyika tukio la msanii Prince Love ambaye alikuwa anazindua EP yake, lakini katika vitu vilivyonishangaza ni kukutana na kipaji kikubwa sana cha mshikaji ambaye anaitwa Shadow. Anafanya sana huyu mwamba na akajikamilisha, yani yuko full package. Ukimwangalia sio kawaida kwa msanii mdogo, amini mchanga, kuwa mpaka na madansa, mionekano, wamependeza na vitu kama hivyo. Mimi nikasema acha nikufanye wewe mtazamaji wetu ujue vichache kuhusiana na hao washikaji. Mambo vipi bro?
Bana, fresh inakuwa mwamba fresh kabisa.
Mzima kabisa. Mnyamwezi mwingi.
Amani yani. Amani kabisa.
Hongera sana kwa kazi kubwa mlioifanya, lakini kwa performance ya tofauti sana. Hii energy, nguvu, juhudi na kila kitu kimesababishwa na nini? Kwanza tuanzie hapo.
Hii kwanza kumuomba sana Mungu, kumshukuru Mungu sana kwa jambo ambalo limetokea. Si wenyewe pia tukutegemea, na effort ambayo pia wenyewe sisi tunajipa kwamba tufanye kitu ambacho kina ubora, ambacho kitakuwa kina tofauti na wengine. Kujiamini pia kunatufanya ambao tufanye vitu kama hivi.
Safi sana. Mimi nataka kukuuliza vitu vichache sana, haswa wewe binafsi Shadow, unawezaje kumiliki timu? Timu sio rahisi bro, kwa maana ya kuwa manage na vitu kama hivyo. Una management ama ni wewe? Hem, tuweke wazi kwa hili.
Mimi naweza kusema kwamba timu kama hii mimi na uwezo wa kuiendesha. Kwanza wao pia sisi ni kama familia.
Tuna ule moyo kwanza wa kupokea kitu ambacho tumejipanga kufanya, wote nao wamekubaliana nacho kwamba hii ni kama ni safari tunaianza. Ya, hatukubezi sana kwenye malipo, kwenye nini, lakini kwamba sisi tumesema tufanye kitu tufike mbali na tukakubaliana. Kwa hiyo kama kutakuwa na chochote tutakipata, tutagawana, maisha yaende, lakini lengo ni kufika mbali wote kama timu.
Safi sana. Uwezo niliouona ndani yako kwa maana ya uimbaji, performance, kujipanga na kila kitu, kukuona mbali zaidi ya hapa. Changamoto ni nini ambayo inakukwamisha wewe kutokufikia pale unapopahitaji?
Kwanza nianze na management. Mimi ni msanii mchanga na kama mnavyosema mnaona kuna kitu kikubwa, lakini taarifa zitafika. Wapo mameneja wanaweza kujitokeza tu kwa kuwekeza tunachokifanya kama kitawapendezea, ambao pia kitawaingizia kipato ili na sisi tupate riziki. Milango iko wazi. Management ndio kitu ambacho kinatufanya tuwe nyuma,
Kwamba mnakosa watu wa kuwapush.
wa kuwapushi, yani si hatujapata watu wa kutupushi ili tufike mbali.
Changamoto ya wewe umekuwa mwanasanaa Kibaha na Pwani kwa ujumla, na ni kati ya vijana ambao mna talent, mnafanya sana. Nini kinaikwamisha sanaa ya Kibaha labda?
Sanaa ya Kibaha inahitaji capital. Mtaji ni kitu kikubwa sana sana sana. Pesa, kuna mambo ya usafiri, kuna mambo ya kukodi kumbi mbalimbali ili kufanya mambo makubwa kama ambayo Prince Love ambayo anafanya. Mimi naamini Prince Love kuna mtu nyuma ambao anamfanya mpaka afike pale. Lakini sisi tunapokuja hapo tunazidi kuonekana na watu na sisi pia wanaweza wakatuchukua, lakini mtaji bado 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 kabisa. Ndio maana rejea kwenye swala lile la management, bado hatujapata watu wa kutusukuma.
Kabisa, kitu kikubwa sana. Kamera wanakutazama wa mashabiki ambao wanaenda kuitazama audio yako ambayo ni kubwa sana, na haswa na show yako, kwa sababu show yako tunayo na wataenda kuitazama. Kuna kitu watajiuliza kwamba kwa wewe ule uzoefu umeutoa wapi? Kwa maana ya kutumia stage na vitu kama hivyo. Una nini cha kuambia?
Ni kujituma na kujua kwamba mimi nawekeza kwa kile ninachokifanya ili niweze kupata mtu wa kufanya kazi na mimi ili na mimi nijulikane, nionekane, niweze kuishi na ndugu zangu.
Niweze kupata kile kinachostahili kukipata.
Kinachostahili riziki ugali.
Au sio?
Yep.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Kwa Pwani labda kwa sasa uko mjini Dar na nini, kuna watu walikuwa wanatoa listi za wasanii ambao wamefanya vizuri. Wewe ukipewa hii nafasi kusema wasanii wako ambao unajua kwa mkoa huu wa Pwani waliofanya vizuri, tutajie watano tu.
Kwa mkoa wa Pwani tunao wasanii ambao wanafanya vizuri. Ya, mimi naweza kuanza na mimi kwanza kijanja, ingawa wengi wanifahamu, lakini Shadow atafahamika soon, mambo yatakuwa mazuri. Mimi naanza kwa kusema mimi pia ni miongoni mwao na watanielewa. Kuna mtu anaitwa wanamuita Maarifa, pia ni studio moja tumeanza wote, lakini yeye amepata management, amesogea. Kuna Prince Love ndugu yangu naye pia anafuata, ni namba 3. Ya, kuna mwanangu kibao yupo Bora Wani, yupo Rumba MC. Ya, nahisi hao ni watano ambao nawaelewa.
Hao wanafanya ambao wewe unaona kabisa kwamba wanastahili.
Ya, nimetaja watano kwa sababu umeniambia nitaje watano, lakini wapo wengi ambao ya naweza.
Wapo wengi. Safi sana, kitu kikubwa sana. Kwa sasa hivi sanaa imekuwa kwa maana ya social media na vitu kama hivyo. Kuna namna yoyote ambayo hivyo unatumia mitandao ya kijamii kuwakilisha mziki wako ili at least Tanzania kujua na dunia, kwa sababu una kitu kikubwa sana.
Yes. Kwa mitandao ya kijamii natumia YouTube, Facebook, pia natumia TikTok na Viskit. Ukiandika tu Shadow Cass unapata ngoma zangu pale, kuna video utazikuta na audio pia zipo.
Sawa, ukiwa unaweka video zako kwenye hizo platform, comment gani unapata? Kwa sababu mimi nimesikiliza track zako na nimezisikiliza, nimeona uwezo ulionao. Wao wanazungumza nini mashabiki ambao wamekufollow kwenye hiyo mitandao?
Msema kweli, mpenzi wa Mungu, ninapoanza kupandisha kazi tu, ninapoipandisha tu nakutana na comment nzuri sana sana sana. Watu wananiambia nijipe moyo na nifanye kwamba nitafika mbali. Sijawahi kukatishwa tamaa na mtu yoyote, na kitu ambacho kinanipa moyo sana mpaka leo hii. Yes.
Kuwaorganize vijana kama hawa, kwa maana kuwa official dancer wako, sio kazi rahisi. Uliwezaje wewe?
Kusema kweli, Mimi nafanya kazi.
Iangalie kamera hivi. Mtazamaji anapenda kuwa anakuona vizuri.
Yes. Yeah.
Pamba kali hizi tutaanza kuuliza ni bei gani? Kwa msanii wa huku kuvaa hivi lazima kutakuwa na question mark.
Yeah, huu nyama hapa. Yeah, kwa kusema kweli mimi ni mfanyakazi, ni mwajiriwa. Kwa hiyo kipato ninachokipata ingawa ni kidogo, lakini pia naamua kukitumia, nagawana na wenzangu ili tufike.
Nagawana na wenzako.
Sio kwamba naimba mziki ndio iwe ndio kwamba nataka nipate riziki hapo hapo kupitia mziki, tutakuwa tunasota sana. Kwa hiyo mimi ni mwajiriwa wa kampuni, nafanya kazi hivyo hivyo ndo ninachokipata nazungushia humo humo, maisha yanaenda.
Safi sana.
Yeah.
Safi sana. Tupige story na ndugu zako hapa. Mambo vipi bro?
Eh bwana, poa bro.
Mzima kabisa.
Mzima.
Ulivyochaguliwa kwanza kwamba bana nataka uwe dansa wangu, ulijisikiaje kwanza?
Kwa kweli mimi nilijisikia vizuri kutokana
Hivi wewe ndio uliyemtafuta au yeye ndiye aliyekutafuta?
na yeye ndo alitafuta yeye si blaza.
Nyie ni crew moja. Aliwaomba kwamba mkiwa official dancer wangu nitaenjoy.
Yeah.
Nyie ni kama mnajitegemea.
Yeah.
Safi sana. Mliwezaje pia nyie kujiorganize na kuwa kitu kimoja, kitu ambacho sio rahisi pia?
Ya hapo yani kwamba kundi lilikuwa lishakuwepo.
Na ndio nasema kwa mwanzo kabla halijawepo, iliwezekana vipi nyie kujikusanya? Kama naona nyie ni vijana, nini mlichokiona kwenu mkasema tunaweza tukakaa na tukafanya kitu na udansa ukawa ni ajira kwetu?
Yeah. Unajua sasa hivi blaza, matukio yamekuwa mengi, ushaelewa? Unakuta vijana wengine kama sisi wanaingia kwenye matukio hapa Nyarodi nini, lakini sisi hapa tumeamua kwamba tutumie vipaji vyetu ili vitufikishe sehemu fulani.
Kabisa?
Unavyoona hapa wote hapa sisi, yani tunakaa mtaa mmoja, wengine wametokea huko, yani tuseme tunajuana juana.
Ameshakuwa familia.
Tukachukuana, tukakaa chini, tukajadiliana vizuri, ndio kama hivyo tukaanzisha crew yetu.
Na kwenye style sasa, nani ambaye waga ni mbunifu wa style au kuna huyu akiwa na hichi mna share au inakuwaje?
Huwa tuna share style, yani kwamba huyu anatoa, huyu anatoa, yule anatoa, ni wote tunatoa style.
Safi sana.
Tukiipitisha.
Sasa hivi labda kwa kundi lenu kwa jina kwanza linaitwaje, na sasa hivi kwenye kufanya kazi mnafanyaje? Unajua kuna ile kwamba kuna mtu anataka labda kutuhitaji kwenye show yake na nini, ndio muda huu unajua wa kujitangaza pia.
Yeah. Yeah.
Mnafanyaje?
Hapo huwa tunaongea kwenye show. Kwenye show kama hivi, yani tunaitwa kwenye show, huwa tunaongea kutokana na show yako ambavyo unahitaji sisi tucheze.
Kwa jina la kundi linaitwaje?
Jina la kundi linaitwa The Best.
The Best. Yaani nyewe ni wanyama au sio? Sasa kitu kikubwa sana. Ugumu sasa mnaupata wapi nyinyi?
Ugumu tunaupata kwenye yani tuseme kama matizi, yani sehemu ya matizi ya kupiga tizi. Hapo ndo kuna ugumu tu peke yake.
Kuna ugumu sana. Lakini mmesha unajua kwa sasa hivi mnaonekana mpaka huyu sasa hivi ni yani ni star ambaye anakuja na je mnajua.
Yeah.
Mnaitumiaje hiyo nafasi sasa kuhakikisha kwamba huyu jamaa tunamganda popote atakapoenda tuko naye?
Yeah. Hiyo nafasi lazima tuitumie vizuri kwa sababu wenyewe tulivyomuona hata sisi alivyotufuata tulijisikia vizuri kutokana na kazi zake tukizisikiliza zinashawishi nazo.
Kabisa, kazi tamu, yaani unacheza mwenyewe una feel.
Yeah. Yani kwamba kazi zenyewe tumezisikiliza wenyewe tukaona huyu mboni kana tufikisha sehemu fulani hivi, na ndio maana tunamng'ang'ania yani.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Cha kuambia labda mashabiki na nini tumalize.
Cha kuambia show show tu, vitu vinakuja, yani vyuma vinakuja.
Au sio?
Wasubirie vyuma.
Hilo limeisha. Bro, nadhani nimeongea na jamaa na unaona wana imani na wewe. Kwako hiyo inatengeneza nini?
Mimi inanipa nguvu. Inanipa nguvu na kujiamini kwamba popote nikiingia naweza nikafanya balaa kubwa sana. Kwa sababu vijana na wakubali, yani wana moyo na wananiheshimu na nawaheshimu pia.
Kuna watu wanazungumza kwamba bana, ukialikwa kwenye show ya msanii yoyote Kibaha ama Pwani kwa sasa hivi, unaichukua tena show kama ya kwako, yani kiasi kwamba unaikamia kiasi kwamba mpaka mwenye show anaonekana tena kama sio mwenye show. Hii imekuwaje tena hii?
Mimi naamini paka mtu amekualika kwenye show anajua unakuja kuburudisha. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kitu kikubwa Ikiwezekana hata yeye ajifunze. Yeah. Hata yeye ajifunze kupitia, kwa sababu watu tuna talent tofauti. Kwamba labda umetegemea kitu fulani, baadaye kuna mwenzio anakuja kukuonyesha kitu kikubwa zaidi ya kile ulichofikiria. Na pia kuna watu wamekuja pale wanataka burudani, hawakuja kumsikiliza mtu anachoongea. Burudani ndio maana huwa siongei sana mimi, nikishika maiki ni kazi. Yes.
Safi sana.
Niko na familia. Yes. Niko na familia, niko na mke. Ni mtu ambaye sizururi sana. Muda mwingi toka kazini nyumbani, natunga mashairi yangu fresh, naandika na kurekodi, kwenda studio kurekodi basi.
Shadow, kuna watu wanazungumza bana, ukiwa na familia inaweza ikawa ni sehemu ya wewe kutokuwa serious na kipaji chako. Haya maneno yana ukweli kiasi gani labda?
Mimi niko serious kweli na mama
Yaani kwamba mke anaweza akakufanya ukaua kipaji chako, kwa maana utataka kwenda studio usiku atakukataza na nini hivi, na ukweli hiyo?
mimi siamini, kwa sababu mpaka mwanamke amekukubalia ina maana anajua una kitu. Labda kama kitu hicho umekianza ukiwa umeshaoa, afu mwanamke hajakipenda, lakini paka anakukubali, labda usikute huo mziki ndio umekufanya paka akupende.
Hapo
Mashairi ya unajua kumbembeleza mtoto aelewe.
kuna namna.
Kitu hicho.
Tupe kidogo, unajua bana, tumezungumza vitu vingi. Kuna watu wanataka kuamini kwamba anachoambia Mapromo anachoambia ni kweli, kwamba jamaa ana uwezo wa tofauti sana kiuhalisia. Tupe laza kidogo.
Mapenzi sio vurugu na mimi unaniweza, kabebi sweet wangu na mimi unandekeza. Mi kwako mtoto nilikwambia, ndo maana mistaki tugombane, tafanya utakalo ukiniambia, nigande nkugande tuoane. Oh baby, nifanye niwe huru, nipunguzie shida nsishika kunguru. Nipe penzi lenye nuru, nile kwa kushiba kwako niwe huru. Simoni mwenye penzi la kukuzidia, sisemi mara kwako nimeshatulia. Oh, oh, ni wewe, ni wewe. Oh, oh, ni wewe, ni wewe, nimetulizana. Yeah.
Ni msanii gani aliye kuinspire? Na naona watu wanaona uwezo wako. Ni msanii gani aliye kuinspire wewe kuingia kwenye mziki?
Ni wasanii wengi. Ya, kwa sababu
Ambao ulikuwa unampenda unamsikiliza sana, haiwezi kuisha siku hujamsikiliza.
msanii wa kwanza ambaye nilimpenda Ngwea. Kuna wimbo fulani wa Mitungi nilimpenda, lakini nikawa nafanya hip hop. Nikaona kama sieni hivi, nikarudi ndio kwenye R&B wakina Ben Pol. Yes, wakani inspire Steve R&B. Nimewapenda mwanangu nani wa Morogoro. Wanamuita nani huyu?
9.
Nani? Nilimuelewa sana.
Hao ndio watu unaosikiliza.
Hao ndio wananifanya nimeimba.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi industry ya muziki wa Tanzania unavyoiona, ni msanii yupi ambaye unawishi kumfikia au kumzidi pia?
Hapo kusema kweli watu watachuja. Watachuja. Mimi sio msemaji mkubwa sababu mimi ninatunga, ninaimba, na uzuri mimi sikopi. Natoa kitu ambacho cha tofauti, mtu ambacho mimi ni mtu mwingine ambaye huwezi kufananisha na mwingine. Tukisimama na huyo mkubwa atasema huyu anafanya kivyake. Mimi si kwa hiyo watu ndio watasema kwamba hapa kamzidi huyu.
Ana kitu cha tofauti.
Na simkamii mtu kwamba nataka ni mshinde. Mimi yoyo, mtu ukisikiliza mwenyewe utajua huyu jamani zaidi ya huyu, watu wenyewe watafanya competition hapo.
Au sio?
Yes.
Safi sana. Wewe ni mtu ambaye uko kwenye mahusiano ambayo yako serious kwa sababu una familia.
Yes.
Ni swali gani ambalo kabisa upendi shemeji kukuuliza, ila ndo swali ambalo anapenda kukuuliza, na akikuuliza linakutoa kwenye vibe, lakini yani lazima akuulize. Ni swali gani?
Niko kwenye show nataka kuimba, nasubiria labda zamu yangu ifike nikaperform, ananitumia SMS au ananipigia simu, hujamaliza tu bado, fanya urudi huko. Yaani inanitoa, inanikata. Inanitoa kwenye vibe kabisa, nashindwa huyu naye vipi, na maana amini mbona hivyo? Unajua labda siku napenda nije naye, lakini anasema unajua tena acha nikupe nafasi ufanye. Lakini ni vizuri pia kuuliza kwa sababu abiria anachunga mzigo wake. Unajua
Wasanii hamueleweki.
mambo yetu ya muziki hawa watoto wanaelewaga, ukimpiga vocal, unapiga vocal mtoto analegea.
Anaona mwenyewe. Shadow ni rafiki gani huwezi kulona naye? Yaani huwezi kumkuta Shadow akiwa na rafiki wa tabia za namna gani?
Marafiki nawapenda. Nawapenda. Rafiki ambaye anapenda kuja kwangu bila taarifa yangu, Yaani anakuja tu nyumbani anafanya kupigiwa simu na mama mtu, kuna jamaa kaja huku na ana simu yangu. Kwa nini asinipigie? Si angenitafuta. Nalinda ndoa yangu. Alafu pia
Wewe ni kati ya watu ambao huaminike watu kwa mke wako.
siwezi kumwamini mtu. Na unapokuja nyumbani kuna vitu unaniharibia. Wewe mimi niko kazini, umekuja nyumbani, umeniulizia mama mtu atajua mimi sipo wapi? Siko kazini na mimi nimeaga niko studio. Wewe unasema sijui yuko wapi? Si msanii mwenzio wewe? Mimi sijui kama ameenda wapi, na maana akija ni vurugu tena.
Tayari hapo anaanzisha mgogoro nyumbani.
Ananipunguzia maelezo. Anaanzisha mgogoro, ananipunguzia mawasiliano mimi na mama mtu hapo. Yaani huyo rafiki wa hivyo akuja nyumbani bila simu, simtaki kabisa. Wa pili, mlevi simchukii. Mimi sinywi pombe, sivuti bangi, sisapoti mtu afanye hivyo. Anayefanya afanye kwa matakwa yake, lakini kama vinampanda kichwani vizuri na tunaongea, na mimi ni mlevi anasema kweli. Hata kama ana siri ya kupendi siku yote ataongea.
Atasema.
Huwa anakaa nao, napiga nao story, ni washikaji na ni mafansi wangu wengi, siwezi kuwakataa, lakini hivyo vitu sipendi kuvifanya.
Sawa sana. Hivi lishawahi kutokeaga kwa bahati mbaya ama makusudi uka date na mke au demu wa mshikaji wako tu, yani mkashare, yani hivyo. Ishawahi kutokea kwako?
Kitu ambacho katika maisha yangu namwomba Mungu kisitokee ni kudate na mke wa mtu.
Mkashare demu na vitu kama hivyo.
Mimi mwenyewe ni tukio limesha kunitokea.
Kwa bahati mbaya, unajua,
Mimi nilikuwa na mama mtu wangu before huyu ambaye niko naye, ashe kufanya tukio hilo na mtu.
ambaye ni mshikaji wako.
Ni mshikaji wangu, nyumba moja, mimi niko busy na kazi, nikajikuta na mfuma anafanya ule uchafu.
Yaani ile life
Ilivyoniuma yani ilivyoniuma nikahisi nikimfanyia mwenzangu kitu kama hiki ataumia na ni hatari, anaweza kukuua. Ya, kama mimi sijafanya hivyo nimejua kulibeba. Siwezi kudate na mke wa mtu. Hata yani sitofanya.
ilikuwaje? Tupitishe kidogo. Unajua kuna mtu anaweza kasema Mapromo, mbona kama kulikuwepo na story hapo ya kujifunza. Kuna watu wanataka kujifunza kuhusiana kupitia wewe, watu wengine wakapata funzo. Ilikuwaje?
Ni mtu ambaye tulipendana kuanzia 2011, tulipendana sana, nilimpa alichotaka. Kuna wimbo nimeimba pia kwa niaba yake, nilimpa alichotaka. Yani mtaani akawa anavimba sana. Yani mshahara unapotoka mimi lazima nimjali yeye, hajae kukosa kitu. Ila ubize wangu wa kazi nilikuwa sometimes narudi saa 4, nikimwambia niko kazini haelewi. Sawa. Nikimwambia niko studio sometimes haamini. Maana alikuwa ndio naanza kujifunza muziki, yani inachukua muda mrefu kurekodi. Hakuamini. Akaamua kusema mimi nalipiza ulichokifanya. Hajawahi kunifumania. Aliamua kubadilika hivyo. Mpaka mimi nikafuatilia ile swala, nikaja kugundua na kumfuma kabisa. Mimi nikasema moyo wangu siwezi nikafanya kitu kibaya. Nikaona tu nimwambie naomba uende kwenu ukapumzike. Nitafakari kwa sababu tuna watoto. Kama
Asili kumbe mlikuwa na muda kabisa. Mlikuwa na watoto wangapi?
yes, tulikuwa tuna watoto wawili tayari. Ismaili mtoto wa kwanza, wa pili anaitwa Idrisa. Yes.
Na mlikuwa mna huyo mtu ambaye alikuwa anatoka naye kimapenzi, mlikuwa mnakaa nyumba moja. Kwa maana ya upangaji.
Ya, nyumba moja. Ni mpangaji mwenzangu kipindi hicho sina nyumba bado. Ya, kwa mpangaji mwenzangu akaja kufanya hilo swala. Niliumia sana, kifupi nililia.
Ni kama uliambiwa na mtu au ilikuwa kama bahati? Unajua kuna ile kwamba naambia na mke wako na hii michezo kaamua kufuatilia, ama hiyo situation ilikuwaje?
Mimi nilifuatilia afu niliona kama anapungua kwangu. Yes,
Ulihisi kuna chini. Najua tumezungumza vitu vingi sana na watu wanaenda kujifunza kupitia maisha yako na ya sanaa na mengine ya kimaisha ya kawaida. Sasa kuna mtu kakuona na anawish kuwekeza kwenye hicho kipaji chako na vitu kama hivyo, anakupataje kwenye social media na vitu vingine kama hivyo?
Mimi sana sana YouTube andike Shadow ya kivuli ya Kiingereza S H O S H A D O W, afu atamalizia na kasi, kasi ya Kiswahili, Shadow Kasi. Atapata pale kuona kazi zangu.
Pale kuna track ngapi ambazo tayari ni official, yani ambazo ishaachia?
Pale kuna video 2 na audio 3.
Zote za moto.
Yes, audio zote za moto kali, hakuna mbovu.
Au sio?
Yeah.
Safi sana. Neno la mwisho kwa mashabiki, kwa watu ambao kwanza track ya mwisho lini, yani ambayo kwa sababu sasa hivi mwaka mpya huu, unajua mwaka umeisha na nini, mwaka mpya huu unatupa nini au unawaambia nini mashabiki?
Kuna track nyingi sana. Kuna Tulizana ambayo nimeimba hapa. Nimefanya intro hapa, alafu kuna Hani, hilo ni piano moja fulani hivi kali. Kuna ngoma inaitwa Sibanduki, kuna Baki na Mimi. Kwa hiyo mwaka 2023 kuna ngoma nyingi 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 sana ambao watu watazipata, yani wasijali kabisa.
Kwa hivi karibuni tu wategemee au sio?
Yes, watazipata kabisa.
Mimi nikushukuru sana bro.
Sawa, poa, nashukuru sana.
Asante kwa muda wako.
Okay, hamna shida mwanangu.
Pamoja sana.
Okay, asante.
Safi sana. Mimi naitwa Mr. Ma Promo, nilikuwa napiga story na Shadow ambaye amekueleza vitu vingi sana. Na najua umeenjoy sana hii interview ya leo. Kikubwa mimi nachokusihi, endelea kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata vitu vizuri ambavyo kila siku tunajitahidi kukuwekea hapa hapa BinaTv. Mimi naitwa Mr. Mapromo, mpaka wakati mwingine.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.